Biblia inasema watu wawili au watatu wakusanyikapo kwa jina la Bwana, Mungu yuko pamoja nasi. Hata mimi najua hii mkutano ni ya baraka sana kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Wazee, sijui kama tunajua lugha ya watu wa siku hizi. Watu wa siku hizi wanasemanga mambo imechemuka. Hata wazee mambo wakati mwingine inachemuka kwa wazee. Kichwa cha mazungumzo yangu siku ya leo, mambo ikichemuka kwa mzee atafanya nini? Leo nataka nisome hadithi moja kwa Biblia, sijui umekuwa ukielewaje, lakini leo nataka nikuoneshe vile tunaweza angalia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 10 na kuachia pale na kuendelea. Ikawa baadaye Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo nzuri zaidi au ipendaye. Nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mahali, akamwambia Bwana apishe mbali, nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu la lile neno aliloambiwa na Nabothi Myezreeli. Akasema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akageuza uso wake, akakataa kula. Mungu alibariki neno lake.
Shukuru Mungu.
Kutokea kitambo mambo inachemukanga kwa wanaume. Huyu kuna kitu alikuwa anahitaji sana, lakini hakupata. Hata sisi kama wanaume iko changamoto tunapitia. Kuna mambo ambaye yanatusumbua. Je, tunajifunza nini? Mwaka huu nataka tujifunze mambo mawili. Jambo la kwanza, maneno ambaye hatustahili kufanya na maneno ambaye tunastahili kufanya kama mwanaume 2026. Jambo la kwanza, hatustahili kuepuka changamoto. Yeye alipopata hiyo changamoto, aligeuza uso wake, akaangalia ukuta na akafikiri hiyo shida itapotea. Wakati mwingi ni rahisi, watu wengi ni rahisi kugeuka na hata to be passive na kusema mambo haya yataenda peke yake, kama vile huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Ahab alifanya. Lakini mwanaume yule ambaye atafanikiwa sio yule ambaye anaangalia kando, ni yule anakabiliana na changamoto ambaye anapitia. Haijalishi ni nyumbani, haijalishi ni kazini ama kwa biashara. Ukigeuka na ukiangalia changamoto, uangalie kando and become passive, it will never be solved. Mungu atusaidie tukabiliane na changamoto. It is difficult, saa zingine ni ngumu, lakini Mungu anatuita tujifunze mambo ambayo tunastahili kutoyafanya kama Ahab. Ahab alipoangalia kando, unajua alileta shida kwa familia yake na hata ikaangamizwa. Mke wake akakasirika, akaua Nabothi kwa ushuhuda ya uongo, na watoto wake wote waliangamizwa kwa sababu mzee mmoja aliangalia kando. Mungu atusaidie. Kitu cha kwanza, changamoto hata ikija kanisani ama popote, usiangalie kando ya kwamba itaenda. Kabiliana naye, sio kwa kifua, kwa moyo. Sijui tunastahili kuongoza kama wanaume, tutakuwa na mjadala kwa kifua ama kwa moyo. Sijui uongozi gani ndio inakuwa bora ukikabiliana na jambo.
Nataka nikwambie, wakati mwingi ni rahisi kutumia kifua, lakini itafika pahali saa zingine kifua inazidi kupunguka. Na wanasema ya kwamba, sijui wewe kwa mawazo yako unafikiri aje kama mwanachama wa kama tutaongoza kwa kifua ama kwa moyo. Mungu atusaidie tuweze kupambanua mambo haya. Jambo la pili, mwanaume astahili kubeba maneno, anastahili kuomba. Na the first point nilisema don't be passive. Kabiliana na chenye inakuja mbele kwa hekima, pia kwa maarifa. Nataka nikwambie kila mtu kwake iko vile mambo inaenda kwa kila mtu. Hauwezi tumia ujuzi ya pahali pengine kwako. Mungu atakupa neema ya kuweza kukuwa na hekima ya kukabiliana naye. Jambo la pili, huyu Ahab alibeba mambo yake kwa roho na akapata stress, akakataa kula. Kama mambo yanatusumbua, ni vizuri tumwambie Mungu kwa maombi. Second point, be prayerful. Yeye alisahau maombi na akasahau Mungu, ndio njia haikuenda vizuri. Mungu atusaidie. Ukiwa mwanaume, mwaka huu tunapopanga, tunapanga ushirika. Mungu atusaidie kama tutaweza kukutana baada ya mwezi moja. Na mimi nilikuwa nawaza, sijui kama niliwaza vizuri ama sikuwaza vizuri, nikasema siku hizi zingine kupata wanaume ni changamoto. Mimi nikafikiri siku nzuri ya kukutana na wao ni baada ya ibada. Uzuri ibada yetu inakwisha mapema. Basi tukiketi chini na kuomba, na mzee ukiombea watoto wako kuna baraka. Hata babu akiombea watoto kuna baraka. Sisi tusinyamazie mambo, tupelekee Mungu kwa maombi, naye atatupa hekima ya kutatua mambo yote. Let us be prayerful. Kitu kingine, a man must learn to be patient. Wanasema kwa siku moja mama anaongea maneno 32,000. Sijui kama ni kweli, 32,000 words. Lakini mwanaume anaongea maneno 8,000 peke yake. Kwa hivyo mwanaume Mungu anatakana kumsaidia, he becomes very patient. Very patient. Na ukiwa patient utasaidia wote. Watu wengi mambo yakisumbua, wanasema baba atatatua mambo haya. Hata kama wanajua hauna pesa, mtoto amefukuzwa school fees, ngojea baba yako. Ng'ombe imekuwa mgonjwa, ngojea mzee. Mambo imesumbuka, ngojea mzee. Na sisi tutaambia nani shida zetu? Na unajua kwa Wakalenjin mzee hatakikani kulia na hatakikani kucheka. Yaani anatakikana akae kama kangumu, akae ngumu. That's why you must be very patient. Na wakati mwingine if you are not patient you can misread the sign. Lakini ukiwa patient utaelewa. Mungu atusaidie tunapoongoza kanisani, tunapoongoza nyumbani. Be very patient. Na usikilize mambo haya. Be very patient. Unajua kwa hii dunia vile Mungu aliumba mwanaume, mwanaume vile Mungu alimuumba apokei chochote, yeye ni kutoa. Vile Mungu alituumba sisi ni watu wa kutoa. Mwanaume asipotoa na kuleta chochote nyumbani, hakuna kitu itaongezeka. Na sisi pia tunastahili kupatia wengine nafasi waendeleshe na kukuza. Mungu atusaidie, we learn to be patient. Na hata patient kwa mkutano. Unajua hata kitambo kulikuwa na maendeleo ya wamama. Umewahi ona maendeleo ya wanaume? Umewahi ona mganda ambaye ni ya wanaume peke yake? Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ni kiongozi, kuongozwa ni ngumu. Ndiposa we must be patient with one another. Ndiposa nasema mwaka huu tuna matumaini Mungu atatusaidia, tutafika mbali. Nilitaka tujifunze kutoka kwa huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Ahab. Ahab, tunajifunza maneno ambayo hatustahili kufanya na maneno ambayo tunastahili kufanya. Ya kwanza nimesema mambo yakichemka, Usiangalie ukuta, kabiliana naye, lakini kabiliana naye kwa hekima na kwa moyo, sio kwa kifua. Kitu cha pili, mambo yakichemuka, omba, usibebe maneno. Wazee wengi wanasema wanakuanga na changamoto ya mapema kwa sababu hawaongei. Hii kama ni pahali pa kuongea maneno, lakini hatusemi direct. Unasema uliona kwa mtu mwingine, ulisikia hii maneno pahali pengine, si ati, lakini sisi tunafanya group counseling. Tukitoka wote, kila mtu ameongea maneno yake, lakini tunaongea kupitia mambo mengine. Mungu atusaidie mwaka huu tuweze kuwa na hayo. Jambo la tatu, let us be patient. Number 4 and the last one, let us be productive. Let us be productive in whatever you do. Mungu atusaidie mwaka huu tuweze kuendelea. Ni vizuri saa zingine kujipima na kujiangalia na kujichunguza. Ndugu mmoja amesema anadili na maneno ya kahawa. Sisi tumepanda mahindi miaka yote bwana, na tutaendelea kupanda. Isn't it good? Isn't it good saa zingine kuevaluate na kubadilika? Mwanaume, is it easy for a man to change? Penye ameweka kiti kwa nyumba, anataka ibadilishwe ama ibakie ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele inabakia hapo. Kitambo hata penye radio baba aliweka station hiyo, habadilishi, ni kuwasha na inaendelea hapo. Sisi kubadilika ni rahisi ama ni ngumu? Ndiposa wazee hawezi kulazimishwa ati tunaenda hivi, anawaambia kwa nini tusiende hivi? Ndiposa nikasema wacha nikuje tu tushirikiane, tuulizane. Kama mtakubali tukutanenge mara moja kwa mwezi. Kama leo ndio nikasema wacha ni kama leo kwa mchungaji mwingine anaweza volunteer next month. Wazee wakutane, tuongee maneno ya wazee after service, na itakuwa wakati mzuri. Siku zile zingine kuko na symposium, kuko na rally, kuko na nini, lakini tukikutana once per month Sunday, kulingana na mimi itatusaidia pakubwa. Nilikuwa nataka kusema taratibu yetu ya kukutana itakuwa baada ya neno la Mungu. Tutafungua kwa open forum, kwa hiyo discussion, hata ukilete mambo ingine, alafu ndio niachie mwenyekiti aendeleze. Mungu wa amani awabariki. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tumeacha hiyo mahubiri ni